Asilimia 70 ya ulimwengu mzima imechukuliwa na maji na asilimia zilizobaki ni nchi kavu. Hivyo kwa mahesabu haya moja kwa moja tunaweza pata hisia kuwa inawezekana kabisa kuwa ndani ya maji kukawa na vitu vingi zaidi ambavyo binadamu anaweza kuvitalii na vikamshangaza kuliko mbuga, miji na majengo yaliyopo nchi kavu. Lakini je, kuna ushahidi wowote kuhusu hili? Jibu ni ndio. Waogeleaji mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti duniani waliithibitishia dunia uwepo wa vitu vingi vya ajabu ambavyo havikutarajiwa kukutwa chini ya maji, lakini wao walivikuta na kufanya dunia nzima ibaki mdomo wazi. Vitu hivi ni kuanzia masanamu, hazina mpaka miji. Hebu fikiria, mji uko chini ya maji. Hakika hii ni ajabu. Hivyo ili kukufanya wewe mmoja wa watu wanaojua uwepo wa vitu hivi vya ajabu chini ya maji, leo nimekuandalia video hii kuonyesha vitu hivi ni vitu gani na vilipatikana wapi. Hivyo kabla hatujaendelea, naomba nikukaribishe kusubscribe channel hii ya Ibrahim El Subhi, kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata video hizi kila mara tutakapoziweka mtandaoni. Lakini pia usisahau kuungana nasi kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram na Facebook kwa jina la Ibrahim El Subhi. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1. Mto ndani ya bahari. Inafahamika kuwa mito karibia yote duniani humwaga maji yake ndani ya bahari, lakini hili lipo tofauti kidogo, na ndio maana limeingia katika orodha hii ya vitu vya ajabu kukutwa ndani ya maji. Waogeleaji wa kina kirefu walipata kugundua mto ambao unatembea chini ya bahari nyeusi au tuseme Black Sea, na mto huo maji yake yanaonekana tofauti kabisa na yale ya baharini. Baada ya wataalam kwenda kuuchunguza mto huo, waligundua kuwa mto huo una majani yake pamoja na miti yake, lakini pia unatembea katika spidi ile ile kuelekea maji ya bahari yanavyoelekea. Na wataalamu hao wakaainisha kuwa kama mto huo ungekuwa nje ya bahari, basi urefu na kina chake ungeweza kuufanya mto huo kuwa wa sita kwa ukubwa duniani. Namba 2. Kifaru. Mpaka hii leo dunia imekwisha pitia kwenye vita mbalimbali, na maji yalikuwa moja njia kubwa sana za usafirishaji wa baadhi ya silaha za kijeshi ikiwemo magari makubwa pamoja na vifaru. Katika kulithibitisha hili, video hii ya mwaka 2016 iliyochukuliwa na mwogeleaji katika pwani ya Miami ilionyesha kifaru cha kijeshi kikiwa chini ya maji, na kwa jinsi kinavyoonekana ni kwamba kilizama miaka mingi sana iliyopita. Na baada ya wataalam kuchunguza, ilijulikana kuwa kifaru hicho ni kutokea kwenye vita ya pili ya dunia. Sasa kiliingiaje ndani ya maji? Wote hatufahamu. Namba 3. Masanamu chini ya maji. Sanamu ni moja kati ya sanaa ambazo zimekuwa zikiishi muda mrefu sana na kubeba historia mbalimbali za dunia, na hii ni kutokana na uimara wake na uwezo wake wa kudumu muda mrefu bila kuathiriwa na hali ya hewa pamoja na majanga mbalimbali. Sanamu mara nyingi hupatikana na kutengenezwa katika maeneo ambayo mtu anaweza kuiona, lakini uwepo wa masanamu chini ya maji ni jambo la kushangaza wengi. Sanamu hawa walitengenezwa mwaka 2006 na mbunifu mchonga sanamu Jason deCaires Taylor, na lengo lake kuu ilikuwa ni kutengeneza maumbo ambayo viumbe wa majini wanaweza pata makazi kutokana na kupoteza makazi yao baada ya kimbunga kilichotokea mwaka 2004 huko Grenada. Lakini pia miaka iliyofuata masanamu mengine yaliongezwa katika eneo hilo kama kumbukumbu ya watumwa wa Kiafrika milioni 2 waliozama katika bahari hiyo. Masanamu hayo zaidi ya 70 yapo katika maumbo mbalimbali ikiwemo waendesha baskeli pamoja na maumbo mbalimbali ya binadamu. Na masanamu haya yanafahamika kwa jina la Grenada Underwater Sculpture Park. Namba 4. Mji wa Kimisri. Mwaka 2000 mtaalamu wa maisha ya kale kupitia mabaki mbalimbali ya vitu vya kale kutoka nchini Ufaransa alifanikiwa kugundua mji wa Kimisri ambao uko chini ya maji katika bahari ya Mediterranean, na mji huo ulikuwa ukiitwa Heracleion. Mji huo unaonekana ulikuwa kitajiri sana na watu waliokuwa wanakaa walikuwa na uwezo wa kifedha, na hii ni kutokana na mabaki yaliyokutwa chini ya maji kuonyesha ufahari. Wataalamu hao baada ya kuingia ndani ya maji waliweza kukuta vitu kama masanamu ya mafarao, sarafu za dhahabu, bila kusahau boti zilizo chini ya maji. Wataalam baada ya kujiuliza sababu za mji huo kuwa chini ya maji, walipata sababu kadhaa ikiwemo kuongezeka kwa kina cha maji.
Hivyo mji wote ukamezwa chini ya bahari. Namba 5, Lion City. Mwaka 1959 huko nchini China kulikuwa na mradi wa kutengeneza umeme wa maji, na hivyo ili kuweza kutengeneza sehemu kwa ajili ya kujenga mradi huo, maji yalielekezwa katika mji huu wa zamani uliofahamika kama Lion City, ambao unakadiriwa kujengwa tangu mwaka 621 AD. Na baada ya maji yao kuufunika mji huo na mradi kufanyika, serikali ya China ikasahau mji huo mpaka ilipofika mwaka 2001, serikali walipoamua kutuma wataalam kwenda kuuangalia mji huo ili kujua unaendeleaje. Na baada ya wataalam kwenda kuuangalia, walikuta majengo yake pamoja na masanamu na kila kitu bado kipo kwenye hali nzuri. Mpaka hapa nadhani bado unaendelea kuamini kuwa maji yamechukua vitu vingi sana ambavyo wengi hatukuwahi kuwaza kuwa vitakuwa chini ya maji. Lakini huku tunaendelea na orodha hii, naomba nikukumbushe kusubscribe channel hii ya Ibrahim El Subhi ili kujiwezesha kupata video nyingi zaidi. Namba 6, Piramidi. Kwa zaidi ya miaka 15, jiolojisti anayefahamika kwa jina la Masaki Kiruma kutoka nchini Japan amekuwa akiingia chini ya maji kuchunguza kitu kinachosadikika kuwa ni piramidi kinachopatikana huko nchini Japan katika eneo la Yonaguni. Kwa mujibu wa mtaalamu huyo, amekuwa akidai kuwa piramidi hilo lilitengenezwa na watu zaidi ya miaka 2000 iliyopita, na yeye anaamini kuwa piramidi hilo lilizama pamoja na mji ambao watu walikuwa wakiishi. Japokuwa wataalamu wengine wamekuwa wakipingana na hilo kwa kudai kuwa maumbo hayo mfano wa piramidi yalitengenezwa yenyewe miaka mingi sana iliyopita. Namba 7, jiji la Port Royal. Katika orodha hii naomba tumalize na jiji la Port Royal lililoko chini ya maji huko nchini Jamaica. Na inadaiwa jiji hili wakati wa uhai wake lilikuwa likifahamika sana kwa mambo ya kikahaba na lilikuwa ni maskani ya pirates au tuseme wahalifu wa majini ambao wanajishughulisha na kuteka meli na uhalifu mbalimbali unaofanyika ndani ya maji. Kutokana na maovu yake, mji huu ulifahamika kama mji mwovu zaidi duniani, au kwa lugha ya Kiingereza tuseme the wicked city in the world. Lakini asubuhi ya tarehe 7 Juni mwaka 1692, mji huu ulipigwa na tetemeko kubwa sana ambalo lilifanya mji huo uzame ndani ya maji na kuchukua uhai wa zaidi ya watu 2000, bila kusahau kuzama kwa mji wote chini ya maji, jambo ambalo watu wengine hudai kuwa ni kutokana na dhambi zao, hivyo Mungu aliamua kuwaadhibu. Mpaka hii leo mji huu upo chini ya maji na ni moja kati ya vivutio vikubwa vya utalii nchini Jamaica. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali usiache kusubscribe channel hii ya Ibrahim El Subhi kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, lakini pia alama ya kengele iliyo pembeni yake ili uweze kupata taarifa muda wote tunaoweka video zetu. Lakini pia katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la Ibrahim El Subhi, na msomaji wako ni mimi Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.